Hapa hii dashboard, kusajili bidhaa ni hapa, kuuza bidhaa ni hapa, mikopo watu wakija kukopa unaweza kuandika hapo, kuja kulipa utaandika hapo, na matumizi yakifanyika ya ofisi au wapi, matumizi ya kazini kwako pale unaandikia hapo. Hapa juu hapa kwenye hizi doti tatu pembeni hapa, mistari vitatu kulia kushoto, ukiklik itakuja hapo. Hapo utapata ripoti ya mauzo ya siku, itakwambia jina ya bidhaa kama sukari, kizio ni hicho, idadi ilizonunuliwa 10, bei ya kununulia, bei ya kuuza. Sasa kwenye kusajili bidhaa ukiklik hapa utaongeza usajili bidhaa, kwa maana yake umeenda dukani kuna bidhaa mpya zimeingia dukani, utakliki kwenye jumlisha, kliki hapo, itakuja fomu hiyo, utajaza tarehe ngapi, tarehe 9, jina la bidhaa, bidhaa gani, labda nanunua nyanya, ambapo kizio chake labda kusema debe zilinunuliwa ngapi? Debe 2. Bei ya kununulia kila moja ilikuwa labda shilingi 15,000. Jumla itapatikana hapo. Basi utasave, itakuwa imeingia kwenye orodha hiyo. Kuuza maana yake unakuja kwenye uza, utajumlisha unauza nini, tarehe ngapi unauza, kwa tarehe 9. Na bidhaa nyanya, itakupa kwamba debe zilikuwa 2 na 15,000. Bei ya kuuza kila moja hapo utauza shilingi 20,000. Idadi nimeuzwa moja kwa moja, itakwambia faida shilingi 5,000. Faida kwa siku mpaka unani hapo. Ukiklik hapo itakuwa taarifa ya mauzo. Sasa kuja kwenye upande wa ripoti, ukiklik ripoti itakwambia kwamba nyanya, tarehe bidhaa ilikuwa nyanya, debe za ilikuwa 2, kununua bei ya kuuza ilikuwa hiyo, idadi iliyouzwa moja, faida yake ilikuwa shilingi ngapi, itakwambia kwa tarehe 9. Sawa. Manake huu mfumo utakupa taarifa zote za kuhusiana nini na mauzo ya siku. Mikopo utakuja hapa, kwa mtu hajakopa, aliyekopa tarehe ngapi? Hapa tarehe 9, mkopaji nani? Labda Juma. Amekopa bidhaa gani? Labda nyanya. Idadi labda moja, shilingi ngapi? Labda shilingi 20,000. Ndio maana huyo ni mkopaji. Siku ya kulipa utakuja malipo, kuja kliki hapa, kuja upande wa malipo, jina unakuja jina la Juma, utamwambia kiasi anachodaiwa ni elfu ngapi? 20,000. Tarehe ngapi? Tarehe 10. Unaona amelipa shilingi ngapi? Amelipa shilingi 15,000. Kisha hii manake kuja kwa huyu Juma ndio inabaki mbaki shilingi ngapi? Shilingi 5,000. Kwa hiyo shoti ni mfano na matumizi vile vile, ukiklik hapo utakliki matumizi, aina ya matumizi, matumizi labda binafsi, tarehe ngapi? Tarehe 9. Weka matumizi ya kununua ubuyu shilingi ngapi? Shilingi 100. Nunua ubuyu, sasa na kliki hapa na kuwa tayari kushika matumizi. Kwa hiyo mfumo ni simple kutumia na unaweza ukaupata tu kwa urahisi zaidi.